Okay, moja ya story ambayo ina hiti sasa mitandaoni ni kuhusiana na mwanamuziki wa Marekani huyu hapa Justin Bieber ambaye hivi kwa sasa ameachia albamu yake mpya inayokwenda kwa jina la Swag. Albamu hiyo yenye nyimbo takriban 20 ambazo majina yake ni pamoja na Does Love, Devotion pamoja na Therapy Session. Ambapo Justin Bieber katika siku za karibuni aliweza kusababisha wasiwasi katika mitandao ya kijamii juu ya afya yake ya akili. Mara baada ya video moja kurekodiwa katika siku ya akina baba inayojulikana kama Father's Day kwa Kiingereza hivyo, akiwa anaonekana anakabiliana na wapiga picha na ikimuonyesha mwimbaji huyo ambapo alikuwa akisema maneno haya kwamba mimi ni baba, mimi ni mume, uelewe ninawajibika. Video hiyo ilisambaa sana na kubadilishwa katika mitandao ya kijamii. Chini ya saa moja mwimbaji huyo kijana aligeuka kuwa nyota akiwa ameshirikiana na wasanii wengi wa rapa kwenye albamu yake ya Swag, wakiwemo kina Sexyy Red, kina Cash Cobain na Gunna. Wasanii wenzake na mashabiki waliweza kupokea albamu hiyo kwa furaha kabisa ambayo imetolewa miaka minne baada ya albamu ya mwisho ya Bieber Just. Rapa Marekani pia Big Sean alikuwa miongoni mwa majina maarufu wa kufurahishwa na albamu hiyo, akitoa maoni yake kwenye akaunti ya mtandao wa Instagram ya mwimbaji huyu Justin Bieber akiwa anasema yes yes. Na ikumbuke kwamba hivi karibuni Justin Bieber alikuwa anasumbuliwa kidogo kama na afya ya akili, na ilisadikika kwamba alikuwa ni ameathirika kutokana na uraibu wa madawa ya kulevya, lakini mpaka hivi sasa Justin Bieber anaonekana kurecover taratibu taratibu, ingawa katika miaka ya hapo nyuma Justin Bieber aliweza kushtakiwa kwa makosa mbalimbali, ikiwemo kosa lile la mwaka 2014 ambapo mwanamuziki huyu mwenye umri wa miaka 20 aliweza kutuhumiwa kwa kosa la kumuibia mwanamke mmoja ambaye ni shabiki wake. Lakini pia pale mwaka 2017 Justin Bieber alihusika kwa ajali iliyofanyika eneo la Beverly Hills na kukamatwa na maafisa wa polisi, ambapo kanda ya video zilionyesha pia mwanamuziki huyu akimgonga mtu aliyekuwa akitembea kwa miguu mara baada ya kutoka katika ibada ndani ya kanisa moja mjini Los Angeles. So wapenzi wote wa mziki wa mbele, yani mziki wa nchi za nje, basi mimi kazi yangu ni moja tu, kukusanua na kukupatia zile exclusive story, lakini pia kukusanua kwa mambo mbalimbali ambayo yameweza kutokea katika mitandao ya kijamii. Kilichobaki ni wewe tu sasa kutembelea katika peji zake huyo mwamba Justin Bieber kucheki namna ambavyo albamu yake ipo, albamu ambayo inakwenda kwa jina la Swag. Okay, hii hapa ni AfroMedia, basi usisite kusubscribe, kulike, kushare, lakini pia kucomment ili wewe kuanza kupata hizi exclusive story kutoka hapa hapa AfroMedia.